Lakini sisi kubwa zaidi ambalo limetuleta kwako ni kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi. Yalianza maneno yakazungumzwa sana, baadaye ikaja ikawa kama kweli hivi kuhusiana na Zuchu na Diamond. Bwana Zuchu kama miezi 4 sasa hivi imepita, anasema ana mimba, lakini mpaka sasa hivi tunaona pako vile vile, na mwenye mimba hawezi kufanya mazoezi ya namna ile kama anayoyafanya. Tumeona kwenye Yanga Day ana dance vya kutosha. Pengine ile ni kiki, ilikuwa nini? Kwa nini amesema na mimba afu mwisho siku hatuoni chochote?
Dunia zamani ilikuwa ya wanaume, dunia sasa hivi ni dunia ya wanawake. Siko umenielewa? Zuchu hawezi kubeba mimba, kale katoto kana akili na kako kwenye kisima cha hela. Siko umenielewa? Kako kwenye kisima cha hela. Zuchu hawezi kubeba mimba kamwe, na hawezi akabeba.
Kwa nini?
Sisi tunaoelewa wasanii tunajua msanii yoyote wa kike akishazaa hata aimbe mara 200 brand inashuka. Zuchu akizaa mtoto brand inashuka. Wewe unajua sitaki kuongea wengi. Kuna watu wengi mpaka sasa hivi hawana watoto. Narudieni tena, kwa umri wa Zuchu alionao, akibeba mimba akafyatua tu mtoto, hata aimbe sweti wewe zombi Amanda hata sikilizwa. Kuna ule msemo mwanamke akiitwa huwa anakasirika, ananyonyesha huyo, analea, ana mitoto. Mwanamke azidi kuwa na thamani yake baada ya jazaa mwali mtoto mbichi. Sasa Zuchu anaona akizaa tu brand yote itakufa, hata afanyeje, atakuwa mama wa ndani. Kwa hiyo ndio maana hataki kubeba nini mimba. Yeye anamdanganya danganya tu Platinum, mimi na mtoto si nitabeba.
Kwa hiyo anayedanganywa pale ni Diamond au tunadanganywa mashabiki?
Hebu angalieni wasanii wa mbele, Jennifer Lopez na mtoto. Beyonce kaja kuzaa juzi na ukubwa wake. Kwa nini hakuzaa kule alivyokuwa na Jay-Z? Tangu Jay-Z na Beyonce wapendana miaka zaidi ya miaka 20. Kaja kuzaa juzi. Brand nani Beyonce angezaa kipindi kile miaka iliyopita, brand ingekufa. Kwa hiyo Zuchu naye anaangalia. Zuchu sasa hivi ana miaka 30 na ngapi? Kwa hiyo hapa ameshajiwekea miaka mpaka nifikishe 60 au 70 au 59 ndo azae. Hawezi kuzaa, hawezi.
Lakini kwa upande wa Diamond na yeye mapenzi yao, ambapo walisema kwamba ile ndoa ilikuwa ni ya uongo, kwamba huenda haitadumu muda mrefu, lakini tunaona mpaka leo hii wako pamoja, japo hawaoneshi wakipiga picha wako chumbani na nini, lakini bado penzi yao tujasikia likivunjika. Pengine hii ni kweli, ni ndoa kweli ilifungwa, au bado wanaendelea tu kufanya kiki ili kazi zao zisogee mbele?
Kwa watu ambao sio mastar wanaweza wakajua ni kweli, lakini mimi ni star, naelewa mapenzi ya wasanii. Sio kama nielewa hapo. Diamond kama Diamond pala anatafuta kiki. Nataka nikwambieni Watanzania wajue. Mbosso baada ya kutoka WCB, nani WCB ingekufa. Kwa hiyo Diamond akaona hili na huyu Zuchu asije akatoka, ngoja nimpige ndoa ya uongo. Kwa hiyo maana sasa hivi kamshikilia. Ina maana baada ya Mbosso tu kutoka WCB, Diamond akaona sasa hivi hamna kitu. Akiangalia Lavalava hamna kitu. Watu wakamwambia pigeni ndoa huyo. Kwa hiyo Diamond akatafuta haraka haraka akampiga ndoa ili pale asingoke Zuchu. Kwa hiyo Zuchu angetoka tu WCB ingekuwa pipa, ingekuwa kopo. Lingekuwa tu ligarasha. Kwa hiyo Diamond kamuoa Zuchu baada ya Mbosso kutoka WCB, lakini Mbosso asingetoka WCB, Zuchu asingeolewa. Hiyo ndo bahati. Kwa kifupi, Zuchu amshukuru sana Mbosso kutoka WCB. Kama mnafuatilia kati ya Mbosso na Zuchu, alianza kutoka WCB na kuolewa ni nani? Baada tu Mbosso tu kutangaza tu katoka WCB, tukasikia ndoa. Na maana Diamond aliona sasa huyu katoka WCB Mbosso, na Zuchu naye anatangaza kutoka, watu wakamwambia mpigeni ndoa huyu, awe mwali awe mama wa ndani. Kwa hiyo ndio chichomsaidia. Sasa na Zuchu na yeye ana vile anataka kubeba mimba kweli, lakini watu washamshauri, watu wa mbele kule, ndio Zuchu wana marafiki wa Tanzania. Marafiki yake yuko mbele huko kina Niswi nini Lady Gaga huko kina Blandi msanii wa Marekani. Ukibeba mimba mama umeisha. Mwanamke star sio wa kuzaa. Mili yetu ni ya starehe, starehe sio mambo yale, yani ile kuangaliwa. Kwa hiyo Zuchu hawezi kubeba mtoto. Akizaa tu Zuchu, tuangalie waliozaa wa Tanzania, ni mastaa waliozaa na waona.
Unaona, lakini Nandy kadhaa na anafanya vizuri sasa hivi.
Sasa Nandy yuko wapi? Nandy nenda Kenya kama anajulikana. Mama yule kashazaa, yule ni mama, ana majukumu tayari. Star yoyote aruhusiwi kuzaa. Star inabidi azae ana miaka kuanzia 50. Wamwangalie mtu kama Beyonce, wamwangalie mtu Ashanti. Ashanti kazaa juzi. Haya, angalieni Jennifer aliyoimba nani, alikuwa mke wa Jux. Kapambana akaja kuzaa juzi. Ana miaka mingapi Jennifer? Kama ana miaka 40 na kitu.
Lakini ukitazama kwa upande wa hii ndoa aliyofunga, haijampunguzia kasi Diamond, kwa maana tumeona hata sasa hivi kama nyimbo alizotoa ambazo ni kali hatujaona kabisa tangu atangaze ndoa. Hii haimharibii.
Diamond kwa kifupi riziki yake ya kimziki ishaisha. Yeye anatumia nyota za watu. Mfano kama unavyoona Nandy, eti Nandy nani Zuchu, Mbosso.
Diamond angelikuwa na watu angekesha afulia. Sasa hivi Diamond kinachosababisha azidi kuendelea ni yale macheni, ule kujifanya fanya sijui nini kwamba yeye ndo topu, lakini kimziki kimaneno kafa. Ndio maana sasa hivi unaona anapigwa na power, anapigwa na ile nani ya nyimbo za Mbosso zote sasa hivi ndio habari ya mjini. Diamond anazidi kufurukuta wapi? Kinachombeba ni Rivers, yale aliyoyafanya nyuma, yale manyimbo ya Masava sijui nini na kwamba kama Diamond ni bilionia kuhusu utajiri, lakini kisauti na kimziki kashazikwa, kashaoza, yani hana lake tena. Kwa sasa Diamond hana lake, kimziki kashafifia. Yaani maana vinavyombeba ni hivi alivyovifanya, yani alitengeneza mazingira. Kwa hiyo kimziki kashakufa. Huwezi kuchukua power ukalinganisha na manyimbo yake haya. Sio kama ndio. Kwa hiyo sasa Diamond alichokifanya ndio maana anamchukua mtu kama Zuchu, anampiga ndoa. Kwa kuwa shaona Zuchu ana kipaji katika wanawake wenye vipaji Tanzania. Zuchu anaweza kuandika, anakata viuno, Zuchu anaweza akafanya vyovyote. Ndio unaona kama Amanda. Watu duniani wanaotunga ujinga, wanaotunga vitu vya akili, wanaotunga ujinga ndio wana kipaji kuliko wanaotunga vyenye akili. Vitu vyenye akili hata wewe unaweza ukavitunga. Mapenzi yananitesa kama Alikiba anatunga vitu vya akili. Lakini ukiona mtu anatunga ujinga, kama unafikia amempenda Amanda, mtu anaotunga ujinga ndio vinaitwa vipaji. Ndio maana watu nataka niwaambieni wa Tanzania, dunia ya zamani pesa ilikuwa inaenda kwa watu wenye akili timamu. Sio umeelewa? Watu wenye akili timamu wasomi. Sasa hivi pesa imebadilika. Pesa inaenda kwa wenda wazimu. Ukiwa wewe ni mwenda wazimu ndio pesa unaipata. So mwenda wazimu unavyojua, mfano kama kina Mwijaku, Juma Lokole, wote wana akili timamu, lakini wanajivalisha wenda wazimu, wanafanya vitu ambavyo nyinyi mnaviona vina akili, ndio wanapata pesa. Kwa hiyo Zuchu yule ni mwenda wazimu, sio mwenda wazimu kabisa. Yaani vitu anavyovitunga ni vitu vyenye kipaji. Yaani kama wewe hauna kipaji huwezi kuvitunga. Kwa hiyo Zuchu ni bora kuliko Nandy. Kwa kuwa Diamond vitu vya wenda wazimu vimemshinda. Kwa hiyo ndio maana akampiga muhuri Zuchu, akampiga ndoa. Ndio maana sasa hivi akina Mbosso, so unaona kama Mbosso yeye anaimba nyimbo za akili lakini anatumia nguvu. Ukiangalia power ile katumia nguvu, ni mashairi ameenda shule. Maana kwamba kama utaimba vitu vya akili ukae utulie, lakini vitu ambavyo vina akili vitungo uone. Kwa hiyo ndio maana tunawaambieni kwamba WCB hamna chake. WCB kwisha kabisa.
Imeisha.
Imeisha, yani kama WCB imekuwa kama Simba. Simba yaani WCB imeshakuwa kama Simba.
Kwani Simba imeisha?
Nakwambia Simba inabebwa na ya nyuma yale ilivyokuwa inaenda klabu bingwa si wapi, inaenda ukole si wapi na Uchebe. Na Diamond naye sasa hivi anabebwa si watu akisema ukishamtaja Harmonize aitokea WCB tayari Diamond huyo. Ehe, nani si Rayvanny WCB, si nini minyimbo WCB, hicho ndo kinambeba Diamond Platnumz. Ana macheni si nini, hivyo ndio vinavyombeka. Lakini kwa sasa hivi WCB kwisha. Kile kiti Diamond alichokikalia muda wote anainuka.
Bwana.
Anakuja kukalia ni Mbosso.